Committee. Huyu ndiye anakimbishanga magavana mbio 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 mbio, na ametoka Vihiga na pia ni deputy party leader wa ODM. Ni rafiki yangu sana sana sana. Mimi namkaribisha aweze kuwazungumzia.
Bishop na timu yako na kanisa lote. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisalamie kwa hewa kila mahali. Unajua Bwana Ledama, nimekaa hapa naona Wamasai wanashindwa kutamka jina langu na mimi nashindwa. Kwetu tuko na O, Wamasai pia wako na O, Olekina, Ole Tipis, Ole Ntutu. Kwa hivyo wacha niwakumbushe, mimi naitwa Godfrey Osotsi. Godfrey Oso, mimi ndio seneta wa kaunti ya Vihiga kule magharibi mwa Kenya, kule Ingo. Na kitu ya ajabu, jana jioni nilikuwa mahali ingine kule Kakamega, mahali Malava kule, nikaona grupu ya Wamasai, ile jamii ya Masindeti kule Malava kule. Na leo nimekuja hapa, nikawaambia nakuja hapa, wakasema niwasalamie. Mumepokea hiyo salamu? Mumepokea salamu? Asanteni sana. Sisi tumekuja hapa, najua mgeni wa heshima wenyu Mheshimiwa Gladys Wanga alikuwa kule Vihiga na akaniambia nimsindikize. Kwa hivyo mimi nilikuja hapa kumsindikiza, lakini wakati nilisikia Narok nikasema lazima nikuje, sababu hapa Narok nyinyi ni marafiki wangu, kuanzia na Mheshimiwa Ledama. Ledama huyu ni bosi wangu kule kwa Senate, lakini kwa chama mimi ni bosi wake, lakini kwa Senate yeye ni bosi wangu. Sasa mnaona vile mambo iko, lakini sisi ni marafiki kabisa, na yeye kule Senate anafanya kazi yenyu kabisa. Hata tumepambana na yeye mambo mengi sana ya hapa Narok, na yeye kule Senate. Yeye ni mtetezi wenyu kabisa. Yeye akiuliza hata 4 term patia yeye, si ndio? Sababu kazi yake inaonekana, si ndio? Mimi yangu ni kusema tu kwamba sisi kama ODM, Mungu ametubariki kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 13 mwezi ujao tutakuwa tunasherehekea miaka 20 tangu ODM ianzishwe. Na sisi hatusherehekei tu bila sababu. Sababu ambayo inafanya tusherehekee ni kwamba kama iko chama ya kisiasa ambayo imeleta mabadiliko ya ukweli Kenya hii ni chama cha, mnajua katiba mpya ililetwa na chama gani? Ugatuzi. Sasa pesa inakuja kwa makaunti. Chama ambayo ilikuwa mbele kwa hiyo maneno ni chama cha ODM. Hata haki nchi hii, Wamasai mmepigana mambo ya haki, haki ya shamba, haki ya mambo mengi, haki ya uhuru, haki ya makanisa. Chama ambacho kimepigania hiyo mambo yote ni chama cha ODM. Kwa hivyo nikisimama hapa siku ya Jumapili, Bishop, nataka kutuombee kama chama cha ODM. Tuendelee kupigania Wakenya vile tumepigania na kiongozi wetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na mnajua chama cha ODM kimesimama imara. Vyama ingine inakuja ikipotea. Nikiwarudisha nyuma 2002 mlikuwa na chama ilikuwa inaitwa NAK, ile ya Kibaki. Iko ama ilikufa? Silikufa. Tukaingia 2007 tukakuwa na PNU. PNU iko ama ilikufa? Silikufa. Haya, 2013 URP na TNA ziko? Si zilienda?
2017 tukakuwa na Jubilee. Jubilee si mnaona inaelekea ikikufa. Alafu 2022 tukakuwa na UDA. UDA sisi ndio tumewashikilia, wangekuwa wamekufa. Kwa hivyo ndugu yetu, tuko broad based, lakini kuja polepole. Sisi hata ODM mambo ilikuwa imeharibika hapa Kenya, sisi ndio tumeleta stability, nchi imetulia kwa sababu ya chama cha ODM. Kwa hivyo ODM sisi tuko imara, na Wamasai mimi nawaomba muendelee kushika chama ya ODM. Hapa ndio Ntimama aliwawacha. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Na unajua nilisikia pastor akisema iko mahitaji katika hii kanisa, na nikiangalia Osotsi si anaweza kusaidia, si ndio? Hebu pigieni ya makofi baadaye. Basi kwa